Jamani, UDA oye! HOH oye! Honor William Ruto na Gachagua oye! Kina mama oye! Vijana oye! Ganjoni oye! Shimanzi. Mwananchi mtazamaji, kama vile ulivyoona, hiki ni kikosi cha Hassan Omar Sarai ambapo ni kikosi cha mashinani hapa Shimanzi, Ganjoni, King'orani ward kama vile ulivyosikia, na yani kwa usia wetu tu sisi tunamuomba Mheshimiwa Hassan Sarai, maanake tunajua yeye yuko karibu na rais, kama yeye ni naibu wa chama tawala cha UDA kule ngazi za juu. Tunawaomba waweze kuhakikisha kwamba katika ile manifesto rais aliweka kwamba kina mama lazima wataangalia mambo yao, wataangalia mambo ya vijana na wale ambao wanaishi na ulemavu pamoja na elderly people. Tunawaambia kwamba sisi ni viongozi ambapo tuko na mikakati na tuko na mipango, tumeweka miradi mingi sana. Tunawaomba wale viongozi wote waje washikane na hawa viongozi ili ile miradi itimie. Tunajua kuna miradi mingi sana ya vijana wameleta proposals kwetu, tunataka itimie. Kuna vipindi vya kina mama vya maendeleo, tuko na mama mboga, tuko na mama wa kushona nguo, tuko na baba ambao pia yuko sokoni. Hii miradi yote kulingana na ile mikakati, na tunajua Hassan Omar Sarai anataka kugeuza hii Mombasa, tunataka ianze sasa katika hii safari ambapo sisi tumeanza. Maanake sisi kama mimi mfano nimetoka chama chingine, nimetoka katika chama cha ODM na nikaamua kwamba nitaungana na serikali, nitaungana na rais pamoja na Hassan Omar Sarai kuhakikisha kwamba tunaleta maendeleo kwa mwananchi wa Kenya, wa jamhuri hii.
Mimi pia ODM.
Hata pia Chairman Rashid huyu ametoka ODM na tuko na vijana wengi hapa wametoka ODM. Kwa hivyo tunamuomba Sarai pia apange mikakati ile siku ambapo kutafanywa wale waliotoka vyama vingine kuja waje wavalishwe kofia rasmi, na ikiwezekana tuvalishwe kofia na rais wa Jamhuri ya Kenya ambapo ni mwenye chama, akiwepo kapteni wetu Mheshimiwa Hassan Omar Sarai. Ama sio hivyo jamani?
Ndio.
Sio ndio namna hiyo?
Kabisa.
Ili pia mwananchi wa chini ajihisi pia yeye yuko pale, si ati hizi defection zikifanyika wana highlight tu wale viongozi wa juu. Defection kubwa, mass defection imefanyika, watu wametoka vyama vingine wamekuja chama tawala kwa ajili baba wa chama ni Rais Ruto. Tunaona Mheshimiwa Raila Odinga ametengezewa mambo yake na Ruto, ametengeza kibaba chake. Tunaona hawa kina viongozi wengine wote wanaenda kwa Ruto ili watengezee. Kwa hivyo kwa nini sisi ni kina nani tusiende kwa Mheshimiwa Ruto? Ni muhimu tuende, manake yeye ndo baba yetu, yeye ndo atatupangia sisi na sisi tutaenda naye. Tunaona economy amepandisha vizuri, tunaona kwamba unga umeteremka, tunaona kuwa sukari imeshuka, dola ilishuka. Hivi sasa tunataka kufanya kazi tu, tunataka mafuta yameshuka, tunataka tukirauka tunaenda kutafuta mkate, na ule mkate ukipatikana pia naona uchumi utapanda zaidi. Kwa hivyo hatuna mengi ya kusema, ni kwamba tu tunamuomba Mheshimiwa Hassan Omar Sarai tuangalie sisi wanaganjoni, manake sisi ndio jeshi lako. So we are your foot soldiers and we are the soldiers of President Ruto. Tutahakikisha kwamba hii chama tawala kwenye hii Mombasa kuanzia hapa chini kwenda huko juu imekuwa very much popular, na tumeshika kuanzia governor, senator atakuwa wetu, wabunge 80% watakuwa wetu, MCA tutafagia kwa ajili hiyo. Chama nyingine wametukosea sana, wametuchezea miaka zaidi ya 15, wamechezea professionalism zetu, Wametufanyia sisi kama vitambara. Wakati wa kufuta uchafu ndio wanatuona, baada ya uchafu kukiwa kusafi wanatutupa kile kitambara kando tena baadaye. Kwa hivyo sasa tumeamua hakuna tena kuchezeana, na tunawaambia hata msijaribu kutupigia simu mtuulize ati ni nini. Huo ni uamuzi ambao uko katika katiba. Mkenya yoyote, this is a democratic state, anaweza kaingia chama chochote na akaweza kumpigia debe mtu yoyote. Kwa hivyo huo ni uamuzi wetu sisi kama wanachini. Jamani, UDA oye! HOH oye! Honor William Ruto na Gachagua oye! Kina mama oye! Vijana oye! Ganjoni oye! Shimanzi oye! Asanteni.